Kwa upande wa mahakama, niseme kwa ujumla, mahakama ya Tanzania tumejipanga vilivyo kuhusiana na utoaji haki kwa wakati. Kwanza tunazo sheria ambazo zinatupa ukomo wa mashauri mahakamani, kwamba mashauri yakae muda fulani yawe yameshaisha. Na pamoja na hayo bado mahakimu wote na waheshimiwa majaji wote wanasisitizwa juu ya kumaliza mashauri kwa wakati, ambapo tunao mfumo wa JSDS, mfumo wa kupokea mashauri wa mahakama. Huo mfumo unatuwezesha kumonita kesi nchi nzima kwamba zinaendeshwaje, zinaisha kwa wakati na kadhalika. Na pia tuna ile utaratibu kwamba kila hakimu amalize mashauri kiasi fulani, kila hakimu amalize mashauri idadi fulani, mfano kama mahakama za mkoa na mahakama za wilaya kwamba kila hakimu amalize mashauri 250 kwa mwaka. Hakimu wa mahakama mwanzo kwa mwaka amalize mashauri 260. Kwa moja kwa moja kulingana na hiyo idadi ya mashauri, kila hakimu anajitahidi kwa kadri anavyoweza kusikiliza kesi yake kwa uharaka lakini kwa ufanisi. Kwa hiyo mashauri huwa hayakai kwa muda mrefu mahakamani. Actually kwa watu ambao wanakaa mahabusu muda mrefu, shauri linaendelea muda mrefu, tunazo zile kesi za utakatishaji fedha, tunazo kesi za mauaji, zile kwa mujibu wa sheria zetu za nchi huwa hazijaweka ukomo wa ni muda gani upelelezi huo umekamilika, tofauti na mashauri mengine madogo madogo ambayo tunaambiwa upelelezi ukamilike ndani ya siku 60, na ukiangalia huku kwa watoto tunaambiwa kesi ipelekwe mahakamani upelelezi ukiwa umeshakamilika. Lakini kwa mashauri yale ya utakatishaji fedha, ya uhujumu uchumi, ya kesi za mauaji, yani hakuna muda maalum ambao umeshawekwa kisheria wa kumaliza hayo mashauri. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba hata hakimu anakuwa amefungwa mikono pale ambapo anakuwa na kesi ya jinsi hiyo. Mshtakiwa anaweza kukaa muda mrefu sana rumande. Lakini pamoja na hayo, kama mahakama tunao mkakati ambao huwa tunaufanya kwa ajili ya kusaidia hayo mashauri pia yaweze kusogea. Tuna kitu tunaita vikao vya kusukuma mashauri, ambapo hivyo vikao vya kusukuma mashauri mara nyingi tunakaa na wadau wetu. Ina maana tunakuwa na waendesha mashtaka, tunakuwa na ofisi ya mwanasheria DPP, tunakuwa na wenzetu hao kutoka polisi wanaohusika na upelelezi. Kwa moja kwa moja tukikaa kama wadau meza moja, ni rahisi kujadili shauri moja moja ambalo linakaa mahakamani muda mrefu. Kwa hiyo wanaweza kulipushi pale ambapo faili linakuwa limechelewa. Kwa hiyo ni mkakati wa mahakama ambao na sekula ya Mheshimiwa Jaji ipo ambayo inaonyesha ni namna gani mfanye hivyo vikao, na huwa tunafanya mara 4 kwa mwaka kila mahakama nchi nzima tuna huo utaratibu.